Na mtazamaji, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni sasa anaitaka serikali ya Kenya kuwasalimisha majahili kutoka jamii ya Turkana wanaoshukiwa kuwaua raia watano wa Uganda katika eneo la mashariki mwa Karamoja mnamo Machi mwaka 2022. Museveni pia ametoa makataa ya miezi 6 kwa watu wa jamii ya Turkana kuhama nchini humo au wafurushwe kwa nguvu. Mtazamaji, mwanahabari wetu Melita Oletenges sasa anaarifu kwa kina.
Kupitia amri ya tatu ya utendaji ya mwaka 2023, Rais Yoweri Kaguta Museveni ametoa amri kuitaka Kenya kuwasilisha wahalifu wanaotuhumiwa kuwaua wanajiolojia watatu wa Uganda ili wafikishwe mahakamani kwa mashtaka ya mauaji. Katika amri hiyo yenye ukurasa 18, Museveni amesema kwamba Kenya ina muda wa miezi 6 kuwawasilisha wahalifu hao, la sivyo jamaa wa jamii ya Turkana watafukuzwa nchini humo mara moja. Isitoshe, Museveni amesema kwamba mtu yeyote kutoka kwa jamii hiyo ya wafugaji atakayepatikana akiingia nchini humo na silaha ashtakiwe kwa mashtaka ya ugaidi. Wanajiolojia hao kutoka Wizara ya Kawi ya Uganda waliuawa eneo la Moroto karibu na mpaka wa Kenya na Uganda Aprili mwaka 2022 na majambazi kutoka jamii hiyo. Inadaiwa kwamba mkalimani waliyeandamana naye alijaribu kutafsiri kwa watu hao waliojihami sababu yao kuzuru eneo hilo, lakini walifyatua risasi na kuwaua watu watano papo hapo. Museveni ameitaka jamii hiyo vilevile kurejesha ng'ombe 2245 anaodai waliibiwa kutoka kwa jamii ya Karamojong Jie. Amri ya Museveni huenda ikavuruga uhusiano wa kidiplomasia ulioko kati ya Kenya na Uganda. Mwezi uliopita, mahakama ya Uganda iliwafunga Wakenya 32 kifungo cha miaka 20 kila mmoja kwa kosa la kupatikana na bunduki na risasi. Melita Oletenges, NTV.